Haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya kunywa. Haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya mifugo. Haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya chakula cha watoto. Naona watu wanavyotumia haya maji. Haya ndio maisha ya Lepurko, kata ya Lepurko. Haya ndio maisha tunayoishi. Maji haya ndio tunatumia kwa ajili ya mifugo. Maji haya ndio tunatumia kwa ajili ya matumizi ya watoto. Ni hatari kiafya kabisa, na uongozi wa Monduli wanafahamu hili, wanajua, lakini hawajawahi kutuangalia na kututetea. Haya ndio maji tunayotumia. Ukiona namna hii, haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya kunywa. Haya ndio maji tunakunywa. Unaona vile watoto wanavyo.
Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika na leo bwana nakuletea habari ambayo naamini umepata kusikia hapo. Hao ni wananchi kutokea wilaya ya Monduli, kata ya Lepurko kama walivyosema wenyewe hapo, na kijiji hiki au katika kata hii wana shida kubwa ya maji na maji wanayotumia sio salama kiafya.
Haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya kunywa. Haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya mifugo.
Kama unavyoona ni maji ambayo kidogo yanasikitisha.
Haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya chakula cha watoto.
Na kumbuka katika wilaya hii wamewahi kupita viongozi mbalimbali akiwemo mawaziri wakuu, lakini waziri mkuu ambaye alipita katika serikali ya awamu ya nne si mwingine ni Edward Ngoyai Lowassa.
Naona watu wanavyotumia haya maji. Haya ndio maisha ya Lepurko, kata ya Lepurko. Haya ndio maisha tunayoishi. Maji haya ndio tunatumia kwa ajili ya mifugo.
Lakini bado katika wilaya hii kuna sehemu watu wana shida kama hizi.
Maji haya ndio tunatumia kwa ajili ya matumizi ya watoto.
Kwa hiyo kwa mambo kama haya tunaamini serikali itakuwa na macho ya kutazama ili kuepusha maradhi na vitu mbalimbali.
Ni hatari kiafya kabisa, na uongozi wa Monduli wanafahamu hili, wanajua, lakini hawajawahi kutuangalia na kututetea.
Kama nilivyokuambia, mimi ni Mwafrika na leo nimekuletea habari hii, lakini tunajua shida kama hizi zipo katika sehemu nyingi sana katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo kunakuwa na shida za maji na shida zingine tatizo kunakuwa hakuna uwasilishwaji.
Haya ndio maji tunayotumia. Ukiona namna hii, haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya kunywa. Haya ndio maji tunakunywa. Naona vile watoto wanavyo.
Na sehemu zote hizi kuna wabunge, kuna viongozi wengine, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakuu wa mikoa na wenye viti na wa viongozi wengine wote. Kwa hiyo naamini baada ya hii video ambayo inaendelea kutembea kwenye mitandao sehemu mbalimbali, tunatamani kuona serikali inachukua hatua zaidi ili kuepusha matatizo na kuleta athari zaidi katika wananchi wa Monduli katika kata ya Lepurko. Na kama nilivyosema hapo mtazamaji, Simamia TV lengo letu ni kuhakikisha basi sehemu zote watu wanakuwa wanapata haki stahiki, na tunaamini wananchi ndio wenye shida na wananchi ndio wenye nchi. Kwa hiyo kama serikali inaliona hili, lifanyie kazi kwa haraka zaidi kuhakikisha basi mambo yanakaa sawa na kurekebisha, wananchi wanakuwa na afya nzuri, kuepusha matatizo mbalimbali. Viongozi waangalie mambo haya kwa macho ya karibu zaidi, kwa sababu tukiangalia mambo kama haya sio mazuri kiafya. Asante.